Bwana, leo siku nyingine tena nazungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, kile ambacho kimetokea mchezo wa jana, lakini pia tunazungumzia kuelekea mchezo wa leo Simba Sports Club akikaribishwa na Esperance de Tunis pale nchini Tunisia. Maoni yako tuachie hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu basi subscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, shwari kaka?
Mimi nashukuru Mungu niko vizuri sana.
Naona leo kwenye uzi wa Taifa Stars.
Yes, mmenikuta kwenye maeneo yangu ya kutulia. Yeah.
Bwana, tuzungumzie mchezo wa jana Al Ahly dhidi ya Young Africans. Mwananchi akikubali kuchukua chuma mbili pale nchini Misri. Nini ambacho umekiona katika mchezo wa jana, mapungufu ya Young Africans yalikuwa wapi? Bana yeye ndo amepigwa, lazima tuzungumzie mapungufu.
Mimi kwangu mechi ya Al Ahly na Young Africa ilikuwa ni mechi kubwa ambayo imekutanisha timu ambazo zina mafanikio kwenye mataifa yao kuliko timu yoyote barani Afrika. Na ukiangalia kwa level ya Al Ahly ni timu ambayo ina mafanikio barani Afrika kuliko timu yoyote barani Afrika. Nimeongea mambo mawili hapo. Zimekutana timu ambazo zina mafanikio ya kuchukua vikombe vingi kwenye mataifa yao, lakini Yanga imekutana timu ambayo ina mafanikio zaidi kuliko timu yoyote barani Afrika. Fact hiyo. Anayebisha aje mezani. Sasa na ndio maana mechi ikawa iko bora. Dakika 90 zinamalizika possession 53 kwa 47. Maanake hizi timu zilikuwa zinashambuliana vizuri kweli kweli. Maanake game ilikuwa iko bora kweli kweli. Jana dunia ilikuwa inaangalia mechi. Afrika ilikuwa inaangalia mechi. Why? Ukizungumzia Al Ahly, si ndio? Ni timu ambayo inajulikana kwa mafanikio barani Afrika. Lakini pia ukiangalia Young Africans, fomu yao waliokuja nayo tangu Harris na wenzake kuingia kwenye madaraka ndani ya Young Africans ni tishio. Unaelewa? Watu waliamini uwanja utainama dakika zote. La hasha. Napongeza approach ya kocha Pedro kwa kazi kubwa sana aliyoifanya kwa kuwasoma Al Ahly. Sawa, licha ya kupoteza hii mechi, lakini Yanga haikuonekana kama ni underdog. Lakini ambacho kimekwenda kutokea ni mistake ya mchezaji, sio timu.
Mistake ya mchezaji.
Ni mistake ya mchezaji, sio timu. Wewe angalia magoli yote mawili. Ni mistake ya mchezaji, sio timu. Maanake yanaweza kurekebishika. Ingekuwa ni timu ingeruhusu goli 5 kama Simba, mnakumbuka? Mnakumbuka?
Nakumbuka.
Simba iliruhusu magoli 5 Cairo. Ukubwa wa Young Africans umesababisha Al Ahly kuweza kuhama kutoka jiji la Cairo kwenda jiji la Alexandria, kazi maalum, wakiamini kabisa kwamba pale sio sehemu salama kwao, huenda mechi ikawapalia. Walishinda goli 1-0 dakika za jioni msimu kadhaa uliopita. Wakaona hii game acha tuihamishe twende Alexandria. Kwa nini? Ni quality ya Young Africans. Yanga imefungwa lakini hakuna shabiki anayeteseka. Cha kwanza, imekutana na giant barani Afrika. Cha pili, haijacheza mpira mbovu. Unaelewa? Yanga imefungwa, umemwona mwana Yanga sema engineer tuachie timu. Alex Ngaye tukutaki. Ali Kamwe acha kutupanga. Umemsikia mwana Yanga yoyote? Sasa haya yote yapo kwenye upande wa changamoto ya afya ya akili upande mwingine. Lakini hao wewe mfuate mwana Yanga yoyote anakwambia sabu yetu ambayo kocha aliingiza ni makosa ya kibinadamu ya Mudathiri haya. Hakwambii kwamba Yanga ilicheza vibaya. Unaelewa vizuri nachokwambia? Huo ndio utofauti wa hizi timu kubwa mbili Tanzania. Sawa. Yanga mara zote tangu imeanza kuinvest kuingia kwenye competition za CAF haijawahi kukukera kiwanjani inavyocheza. Uongo kweli? Haijawahi kupanga msito mabeki sasa hapa liwalo na liwe sisi inabidi tujilinde tu. Wanakupa kitu roho inataka. Timu inashinda kwa ubora wake. Unafungwa, umefungwaje ndo kama vile. Leo wana Yanga hawalalamiki kwamba timu yao imecheza mpira mbovu au imefungwa. Wanaangalia timu yao imefungwaje. Ni mambo ya mpira sasa hayo. Na ndio maana huji kuona mtu anasema engineer toka.
GSM unatuharibia timu. Hapana. Ila hayo mambo upande wa pili kwa watu hawapokei simu. Unaelewa vizuri? Kwa mimi kwangu imekuwa ni mechi kubwa kulingana na ukubwa wa timu zote hizi mbili. Unajua kuna ile game unajua timu fulani imefungwa 2-0 lakini imetafutwa vibaya mno. Unaelewa? Licha kuwa yako maeneo ambayo Young Africans inapaswa kwenda kuyaboresha, kwa maana ya kwamba clinical finisher wao wakawe na umakini wa kutumia nafasi kwenye mechi inayofuata. Lete swali. Na napenda mambo kama haya. Lete swali.
Clinical finish hapo hapo twende. Mfano nafasi ambazo amezipata Maxi Mpia Nzengeli, ndio nafasi ambayo ilionekana kuwa kubwa zaidi.
Yeah, of course, ndio maana nikasema Max Yanga kiujumla wanapaswa kuboresha na kuondoa mapungufu. Sawa, ukweli substitution ya Mudathiri ilikwenda kuzingua. Alikuwa hayuko vizuri kwenye game. Unaelewa? Lakini uwezo ukamponda Mudathiri kimekwenda ano. Huu Mudathiri ashafanya makubwa. Kuna mechi ambazo ameziamua za Young Africans. Ukiangalia mechi iliyopita Farabati, key pass ilitoka kwa kwenda kwa Dube. Si ndio? Kwa ni sehemu ya mechi ambayo itakatokea siku mchezaji kocha katika approach yake katika mchezaji ambaye anatumai atakwenda kuongeza nguvu au atakwenda kubadilisha kitu, kwa sababu kocha aliona kitu kweli. Damaro ni bonge moja la mido, lakini tayari ana kadi ya njano, unaelewa vizuri, na pressing Al Ahly ni kubwa, anaweza akampoteza mchezaji muhimu katika mechi inayofuata. Unaelewa vizuri. Na uzuri ni kwamba hii mechi sio knockout stage. Al Ahly imeshinda kwake, Yanga inaweza kashinda hapa. Unaelewa vizuri, ikawa na alama zake 7. Mapambano yakawa yanaendelea. Hao wengine watajuana wao wenyewe. Kwa mimi nampongeza kocha kwenye hili. Nampongeza kwa sababu Yanga imefungwa lakini haijacheza vibaya. Unaelewa vizuri? Yaani Yanga imefungwa alafu haijacheza vibaya. Sawa, kuna watu wameenda Cairo kule, mkoba, kono la nyani, mkono mmoja aweka juu TMK wanaume. Nakwambia.
Nimeona sasa wameanza kuulizia zile sajili mpya huko Simba Sports Club, baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wanauliza, jana mmemuona Depu? Mmemuona Okello kafanya nini kwenye mchezo wa jana? Wanaulizia sajili ambazo zimetamba za watani wao.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu hawapendi kusikia nikisema ukweli. Mashabiki wa Simba 90% wengi wao sio watu wa mpira, hawajui mpira. Unaelewa vizuri? 90% chuma naongea hawajui mpira. Baadhi, ila 90% hawajui mpira. Lazima ujue approach ya kocha Pedro ilikuwaje. Ukiangalia Young Africans jana walingana discipline kubwa sana. Hawakutaka kufunguka kumfanya Depu aweze kupata chance za kuweza kuscore. Sawa? Lakini haimaanishi kwamba Yanga ilishindwa kutengeneza nafasi. Sio kweli. Wewe unamdharau Depu leo, mtakutana naye machi. Mbona sio mbali? Kwa sababu lazima ujue hizi ni mechi za mpango kazi, sio mechi za harakati. Simba ilikwenda kwa harakati Cairo ikafa 5. Yanga imeenda kwa mkakati, imecheza vizuri na imeruhusu goli 2. Unaelewa vizuri? Kwa ambacho kilitokea jana kwa Depu na Allan Okello. Hivi kabisa mtu wa mpira anasema Allan Okello kacheza vibaya. Mtu wa mpira kabisa. Mtu wa mpira jamani, hii Albadili inafanya kazi kumbe. Mtu wa mpira unasema kabisa Okello hakucheza mpira jana. Shehe. Tena kwenye timu namba 1 Afrika. Allan Okello jana hajacheza kitu jana.
Wachojiuliza kwa nini Pacome ameanzia nje?
Ni approach ya kocha. Kocha aliangalia mambo mengi sana ya msingi. Kwamba nataka timu yangu iwe na nidhamu sana ya kuweza kukaba mipira. Unaelewa vizuri? Pacome anakaba lakini sio mwajibikaji sana wa kukaba. Ila ni mzuri sana kwenye ubunifu wa kufungua njia. Na game ya jana ilikuwa ni ya discipline, kutofunguka zaidi, kuruhusu dhahama. Kwa sababu kama ungefungua booster kupishana Al Ahly, sio mchezo mwanangu. Na kwamba leo kweli watu walifunguka bila adabu, mkono mmoja weka juu, Simba walifungwa kule. Unaelewa vizuri TMK wanaume. Sasa kocha jana alikuja na approach. Sasa wewe pata picha. Yanga inakutana Al Ahly. Pacome anakaa benchi, Muda anakaa benchi, yani Dube anakaa benchi, yani Mohamed Hussein anakaa benchi, yao anakaa benchi na Al Ahly. Alafu timu ya kwanza barani Afrika wakikutana wewe Simba. Kuna mambo inabidi uyaangalie. Unaposema kocha kwa nini alimweka Pacome benchi na wengine? Ndio nakupa swali la msingi. Lazima wana Simba wajue kocha amewaumiza kichwa kwa namna gani. Hii inathibitisha Yanga ina upana wa kikosi vibaya mno kuliko Simba. Simba mweke Chama leo benchi kawa na ubavu. Wamweke Chama na Elie Mpanzu.
Na Maema, si Maema waweke benchi.
Ya Ahly.
Hao Esperance de Tunis weka benchi Chama. Kwamba taka tujilinde, tutia beki za kutosha. Uone kama hajafahamu mtu mkono huko. Unaelewa vizuri? Kwa ni tafsiri ya kwamba hii Yanga ina kikosi bora. Katika balaa mnayoliona, huyu kocha wa Yanga katika ligi yetu atasumbua sana. Kwanza ana utajiri wa wachezaji maeneo mengi. Imagine una Depu Dube huko benchi. Una Okello Clement huko benchi. Pacome huko benchi. Mudathiri huko benchi. Mohamed Hussein huko benchi. Hao wachezaji naokutajia wachezaji ambao wameanza benchi jana kwenye mechi ya Yanga na Al Ahly. Simba hakuna kuwaweka benchi hata huyu. Hivi Mpanzu anamweka benchi Pacome? Ndio nakuuliza wewe hapa. Tuulizane sasa kimpira. Huyu Pacome Zouzoua anawekwa benchi na Mpanzu?
Pacome hatari.
Sema Pacome Zouzoua, sema.
Pacome Zouzoua.
Yeah, Professor Aboli. Kweli awekwe benchi na Elie Mpanzu kitambaa cheupe? Haiwezekani. Unaelewa vizuri? Sasa maana yake nini? Wale wana kikosi. Subiri Guantanamo huko. Nakuelekeza. Hii ni mechi ya makundi, kila timu inahitaji ipate alama. Na ndio maana Simba ikae na vurunda away, ila huku da inafanya kila inalowezekana iambulie alama. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni hatua ya makundi, lakini hatua ya mtoano. Simba amewahi kupumua hatua ya mtoano hapa Ligi ya Mabingwa Afrika. Yaani kutoka mtoano chapu nenda robo finali. Yaani kutoka robo finali kwenda nusu finali. Imewahi? Kwa nini? Watu wanakushushia mashine, game za maamuzi. One chance, one goal. Unaelewa vizuri? Kwa wana Simba, huu sio muda wa kucheka. Huu sio muda wa kucheka. Yanga kufanya kuweka benchi wachezaji namna ile, alafu Yanga haijilindi inacheza mpira. Maanake Yanga wana kocha, Yanga wana timu. Sasa Al Ahly wamewekea Pacome nje. Simba wao wanamkuta Pacome ndani na Depu na Allan Okello. Star boy wa original. Hata na star boy wa mchongo. Star boy original Allan Okello. Hivi kweli mwana Simba anasema kweli eti Allan Okello hakuna anachokifanya? Uko serious kweli? Serious kabisa.
Tena kuna mmoja nimesikia anasema kwamba ukitaka kujua Yanga bado timu ndogo, wanafurahia kusajili mchezaji kutokea Uganda ambayo kwenye AFCON haijafanya makubwa yoyote, lakini wao wana mchezaji kutoka Senegali, taifa ambalo ndio kombe la AFCON limeenda huko.
Sasa huyo mchezaji kutoka Senegal kacheza AFCON?
Hajacheza ila taifa la mpira ajivunia.
Sikiliza, sikiliza. Sio kila mfano, sio kila mzungu tajiri. Unaelewa vizuri? Sio kila mzungu tajiri. Sio kila mzungu mishonari. Acheni ujinga. Kuna mishonari wengine black kama sisi tu. Unaelewa vizuri? Allan Okello, kuna kitu kimoja. Kuna mchezaji unaweza ukamchukua, umeona kama Depu. Depu watu walianza kumkosoa kwamba alikotoka amefunga goli moja kwenye mechi 10. Sikilizeni. Kwenye usajili wa mchezaji unaangalia general play, uwezo wa mchezaji kucheza awapo uwanjani. Ima ameassist, ima amefunga. Na ndio maana wenzetu wameenda mbali, wanavaa vipima kilomita. Amekimbia kilomita ngapi uwanjani? Maanake huyu anao uwezo wa kutoa energy ya kutosha kwenye game. Unaelewa vizuri? Nakupa mfano, hakuna mchezaji ambaye hajafanya vizuri sana kama Kibu Dennis Simba. Lakini makocha wote ambao wamekuja Simba, unadhani kwa nini Kibu alikuwa anamtumia? General play yake anavyocheza. Kibu afungi magoli. Achana Kibu ambaye ashamuumiza saizi. Kibu naye mzungumzia yule. Yule alikuwa hasko. Kuna msimu Kibu amekaa hapa mwaka mzima hajafunga. Lakini makocha amefukuzwa, amerudi Kibu anaanza. Kwa nini? Uwezo wake wa kuifanya timu icheze kwa ubora kwenye maeneo mengi kiwanjani, hata kama afungi au asisti. Acheni ushamba. Haya ndio mambo ya kuambia na watu waliocheza macha miaka ya nyuma. Umekalili mchezaji kasajiliwa ndio kwenye profile yake amefunga goli ngapi? We ni mwenda wazimu. Nisikilize mimi Chuma naongea.
Mchambuzi wa kizamani huyo kabisa.
Sio kwa sababu uwezo ukaangalia amefunga magoli mangapi, sawa, general performance yake ikoje? Unaelewa vizuri? Hivi ikitokea leo Pacome hajafunga mechi 5 mfululizo na kacheza, utamdharau Pacome Zouzoua?
Pacome huwezi kumdharau.
Sasa kumbe nini? Unajua kabisa huko ndani kuna kazi. Lakini Young Africans kufungwa na National Al Ahly ni faraja kwa Simba. Tuzungumze tule ukweli.
Faraja kweli kweli.
Wana Simba mimi siwashangai. Hata kama mzee wangu Magole asema wako baadhi ya wengine wana changamoto ya afya ya akili, mimi siwashangai wana Simba. Simba ameshindwa kuifunga Yanga miaka 4.
Fahari ya Simba ni kuona Yanga inafungwa na timu nyingine. Walishangilia Yanga ilipofungwa na Azam, walishangilia Yanga ilipofungwa na Tabora United wakati ule. Lakini sasa safari hii wameshangilia kuona Yanga imefungwa na mabingwa mara nyingi zaidi Afrika. Wao hawawezi kuifunga. Yaani kuifunga wao hawataki, wanaiogopa Young Africans. Unaelewa vizuri? Na hapa wanawaza mechi ya mwezi Machi wanaingiaje? Na mechi inapelekwa Zanzibar. Nisikiliza chakula, labda itokee Young Africans waamue, watu ndio wenyeji wa mechi. Unaelewa vizuri? Wanasikilizeni hapa Mkapa hapa fai. Tunaenda Guantanamo kule. Vuka maji. Unaelewa vizuri? Kwa wana Simba, Yanga kufungwa na timu nyingine ni faraja kwao. Ila wao kuifunga Yanga share hawawezi. Na msimu nakwambia kuna kitu ambacho Young Africans wamekiandaa dhidi ya Simba ni kibaya sana. Nisikilize, kibaya sana. Sijui teka wapi sura yangu. Kibaya sana.
Chuma, tumalizie hapo kwanza kwenye kimataifa. Unavyomuona Yanga kwa kiwango chake Al Ahly Zanzibar ataweza kupata matokeo alama tatu? Maana mpaka sasa hivi tunaweza kusema hakuna klabu yoyote imejihakikishia kwenda robo finali katika timu zetu zinazoshiriki michuano ya CAF Tanzania.
Yeah, of course mpaka sasa timu ambayo inayoipa heshima katika hatua ya makundi ya kuwa na alama 4 katika mashindano haya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho ni Yanga pekee ambayo inaipa heshima Tanzania mpaka hivi sasa. Lakini kwenye kuelekea hatua ya robo finali, of course bado Young Africans ina mechi ngumu. Al Ahly sio Mashujaa, Al Ahly sio Simba. Nawaambia ni kweli, wana Yanga wanapaswa kujua kama wamezoea kuipiga Simba wanavyoweza, kama wamezoea kuigonga Simba wanavyoweza, wajue tu kwamba wanakwenda kukutana na National Al Ahly. Lakini Al Ahly inaweza ikafungwa. Huu ni mpira. Lakini wanapaswa kuboresha mapungufu ambayo tumeyaona kwenye mechi iliyopita Alexandria, Misri. Wanapaswa kuboresha hayo. Narudia tena, wana Yanga kama mmezoea kuifunga Simba mnavyotaka, sio Al Ahly. Kumbuka Simba ujue Yanga wanagusa tu hivi ile. Wanagusa tu yani kabla sukuma mlevi ile. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nawaomba Yanga chonde chonde. Al Ahly sio Simba ambaye mmezoea kujigongea. Lazima mkapambane kweli kweli kucheza na National Al Ahly. Wale jamaa home and away huku watakuja kupoteza muda wa kulala. Wanapaswa kwenda kuwapushi zaidi. Kama Young Africans walipata on target na off target nyingi away, I swear naamini kama wataamka vizuri na siku nzuri kazini, wanaweza kupata matokeo ya ushindi. Na uzuri wa hatua ya makundi, kikubwa ni kushinda, ima goli moja, kikubwa alama tatu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wana Simba, amini wana Yanga wanapaswa kujua Al Ahly sio Simba ambao wanajipigia kila siku, maskini ya Mungu. Wanapaswa kubadilika. Unaelewa nachokwambia? Wanapaswa kubadilika. Ahly sio Simba.
Kwa hiyo chuma cha Mjerumani, Simba kufurahia huko wanaitia hasira Yanga kuelekea mechi ya dabi.
Siwezi kusema kwamba wanaitia hasira kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko Simba. Yes. Kwenye kila kitu.
Kwa mafanikio ya ndani.
Kila kitu mafanikio. Wewe kwani Simba anacheza ligi ya Misri? Ndio nakuuliza, Simba anacheza ligi ya Misri?
Kimataifa tunabaki Simba inajivunia kwenye renki.
Yaani Simba kimataifa imefanya nini? Imechukua ubingwa. Robo finali sio mafanikio, acheni uchizi. Simba Afrika ina kitu sheke.
Renki za CAF ndo zinaongea.
Hapana. Renki za CAF Yanga na kugonga kila siku. Haiwezekani. Zeni namba tu, umri ni namba, kazini kuna kazi, umeelewa bwana? Kwa hiyo ukiniambia leo Simba, amini Yanga ina kitu cha kujifunza kwa Simba. Simba leo ukienda kabatini kwao unakuta kuna kombe la ligi ya mabingwa. Kuna kombe leo la Confederation? Hakuna. Maana yake nini? Bado ni ya kawaida kwa Young Africans. Haiwezi, miaka ile. Haiwezekani. Yaani ukiangalia timu ambayo ni giant namba 1 Tanzania ni Young Africa. Achana umri wa namba wa kafu. Unaelewa vizuri. Wewe subiri uone. Anakuja kushushwa mtu hapa, utakuja kutegemea. Mpira utakuja kushinda, ni swala la muda. Ndio nakuelekea na ule kweli. Kwa uache kudanganywa. Fahari ya Simba ni kuona Yanga leo. Na nawaambia usitukane mamba kama hujavuka mtu.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumezungumza mengi sana. Maoni yako unaweza kutuachia na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana weekend hii katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na koti za polisi, Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, JNR Mtita Unisex Saloon. Tupo pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tunapatikana Kigamboni pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tuko Mikwambe Mali Asili na Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu ujionee mambo tofauti tofauti pale. Ujionee mandhari ya saluni zetu, vifaa ambavyo tunatumia kutolea huduma, wahudumu wetu wakipendeza na wateja wetu pia wakiwa wanapatiwa huduma pale kupitia @officialjrmtita_unisex kwenye Instagram na JNR Mtita Unisex Saloon kupitia Facebook. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.